Kabla ya kuendelea na video na mada hii ya leo, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Leo ninazungumzia ugonjwa wa mapafu. Ugonjwa huu unasababishwa na nini? Dalili zake ni zipi? Na tiba yake ni nini? Tazama video hii mpaka mwisho, nimeeleza kila kitu. Ugonjwa wa mapafu ni ugonjwa gani? Tunapozungumzia ugonjwa wa mapafu au lung disease, hatumaanishi kitu kimoja, bali tunamaanisha mjumuisho wa magonjwa yote yanayoathiri mapafu na kuzuia utendaji kazi wa kawaida wa mapafu. Tafsiri hii inamaanisha ni zaidi ya ugonjwa mmoja tunapozungumzia ugonjwa wa mapafu. Hivyo daktari akikuambia una ugonjwa wa mapafu, muulize ni ugonjwa upi. Hebu tuangalie makundi mbalimbali tumeyachambua katika video hii tunapozungumzia magonjwa yanayoathiri mapafu. Kwanza tuna air diseases. Kundi hili hujumuisha magonjwa ambayo huathiri mirija ya hewa au njia ya hewa inayosafirisha oksijeni na gesi nyingine kuingia na kutoka kwenye mapafu, na mara nyingi husababisha kupungua kwa saizi ya mirija ya hewa na kuifanya njia kuwa nyembamba zaidi au narrowing, au kuziba kabisa kwa njia ya hewa. Magonjwa yanayoathiri njia ya hewa ni pamoja na ugonjwa huu, ugonjwa wa asthma au pumu, chronic obstructive pulmonary disease na kadhalika. Kwa hiyo hii ni mifano tu ya magonjwa machache ambayo yanaathiri mfumo wa hewa. Lakini kundi la pili tuna lung tissue diseases. Haya ni magonjwa ambayo yanaathiri muundo wa tishu za mapafu na kusababisha makovu au kuvimba kwa tishu za mapafu. Kovu au kuvimba kwa tishu hufanya mapafu kushindwa kupanuka vizuri na kusababisha ugonjwa wa kuzuia mapafu kufanya kazi, ambapo kwa kitaalam tunasema restrictive lung disease. Hii inafanya kuwa vigumu kwa mapafu kuchukua oxygen na kutoa hewa ya carbon dioxide. Watu walio na aina hii ya ugonjwa wa mapafu mara nyingi husema wanahisi kama wamevaa sweta au fulana ambayo inabana sana kifua, hali inayofanya washindwe kupumua vizuri. Kwa hiyo hii ni hali ambayo inawapata sana watu ambao na aina hii ya ugonjwa. Mfano wa magonjwa ambayo yanaathiri tishu za mapafu ni pamoja na ugonjwa huu, pulmonary fibrosis na sarcoidosis. Haya ni miongoni mwa magonjwa ambayo pia yanaathiri eneo hili. Kundi la tatu tuna lung circulatory diseases. Hapa tunamaanisha magonjwa ambayo yanaathiri mishipa ya damu kwenye mapafu. Husababishwa na kuganda, makovu au kuvimba kwa mishipa ya damu. Yanaathiri magonjwa haya uwezo wa mapafu kuchukua hewa ya oxygen na kutoa hewa ya carbon dioxide. Lakini pia magonjwa haya yanaweza kuathiri utendaji kazi wa moyo. Mfano wa mzunguko wa damu kwenye mapafu ni pamoja na ugonjwa ambao unajulikana kama shinikizo la juu la damu kwenye mapafu, ambapo kwa kitaalamu zaidi hujulikana kama pulmonary hypertension. Watu walio na hali hizi mara nyingi huhisi vigumu katika kupumua. Aina za magonjwa ya mapafu ambayo hujulikana zaidi. Sasa tutazame aina mbalimbali za magonjwa ya mapafu ambayo hutokea zaidi. Kuna ugonjwa wa asthma au pumu. Huu ni miongoni mwa magonjwa ambayo hujulikana zaidi. Kuna ugonjwa wa saratani ya mapafu, ugonjwa wa nimonia, ugonjwa wa mapafu kujaa maji, ugonjwa wa mapafu kuziba, ugonjwa wa TB na ugonjwa ambao hujulikana kama chronic obstructive pulmonary disease. Haya ni mfano tu wa magonjwa ambayo hujulikana zaidi tunapozungumzia magonjwa ambayo huathiri eneo la mapafu. Sasa tutazame dalili za ugonjwa wa mapafu. Dalili zinaweza kutokea kulingana na aina ya ugonjwa husika. Kama nilivyosema, ziko aina mbalimbali za magonjwa ya mapafu. Kwa hiyo dalili zake itategemea ni ugonjwa upi ambao unakusumbua. Lakini kwa ujumla ziko dalili mbalimbali kama vile mgonjwa kupata shida ya kupumua au kukosa pumzi, mgonjwa kuhisi hali ya kifua kubana, kifua kuwa kizito zaidi, mgonjwa kukohoa mara kwa mara, mgonjwa kutoa sauti wakati wa kupumua ambapo mara nyingi hujulikana kama wheezing sound, mgonjwa kupata maumivu ya kifua, mgonjwa kutoa makohozi mazito, usaha, makohozi yaliyochanganyika na damu na kadhalika. Kwa hizo ni baadhi ya dalili kwa ujumla ambazo huweza kujitokeza tunapozungumzia magonjwa ambayo huathiri eneo la mapafu. Lakini tuangalie chanzo cha ugonjwa wa mapafu. Ugonjwa huu unasababishwa na nini? Au magonjwa haya ambayo yanaathiri mapafu, chanzo chake ni nini? Sababu za jumla. Maambukizi ya vimelea vya magonjwa mbalimbali huweza kuwa chanzo. Hapa nazungumzia maambukizi ya vimelea kama vile bakteria, virusi, fungus na kadhalika. Sababu za kigenetics, mambo ya kurithi na kadhalika. Lakini pia sababu za mazingira kama vile kukaa sehemu zenye kemikali kama vile viwandani, maeneo yenye vumbi sana, kuwa kwenye mazingira ya kupata sumu mwilini na kadhalika. Vitu hivi huweza kuongeza hatari ya wewe kupata shida hii ya mapafu. Uvutaji wa sigara pia. Miongoni mwa sababu kubwa ambayo inasababisha ugonjwa wa mapafu kama vile saratani ya mapafu ni pamoja na uvutaji wa sigara. Lakini pia sababu zingine ni matatizo ya mfumo wa kinga ya mwili na kadhalika. Hizo ni baadhi ya sababu chache za ujumla ambazo huweza kuchangia hali hii. Je, una tatizo lolote na hujapata msaada? Kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, usisite. Tunaweza kuwasiliana hapa hapa kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Asante, ninakukaribisha tena. See you the next sessions. Cheers.